Respect you, you know. Asante sana. Nimefika hapa nimeshangaa ni kama niko Ulaya.
Sasa ungekuja jana ndio ungeshangaa zaidi. Na hujaja kesho, yani kesho sasa ndio.
Kesho ndo balaa sasa.
Kwa mauaji.
Ah, yo, one of the best radio
Oya. Bosi si aweke hata vitu hapo nini kidogo watu wote tunapiga saa nyingine.
Sasa hiyo kesho hiyo.
Hapo tutakuwa tuko Mars sasa.
Kesho.
Tutakuwa tumetoka duniani tumeenda Mars.
Hiyo kesho. Bana, huyu anaitwa Mkwawa.
Okay.
Yeah.
Mkwawa ni moja kati ya washikaji zangu ambao mimi of course nawakubali sana kwa sababu ni productive. Popote ambapo Mkwawa anapatikana huwa ni productive. Kwa hiyo anavyozungumza kuhusiana na sifa zinazoelekea kwetu sisi, najua kabisa ni sifa ambazo ni productive pia, umeelewa?
Yes, sir.
So thank you my brother.
Yeah, thanks a lot.
Sawa, kikao chetu cha kamati kuu bwana, tunazungumza. Kuna miziki mingi sana imeibuka. Unajua sisi zamani nikiwaambiaga watu kwamba Lady Jaydee alikuwa na rap, watu wanabisha.
Yeah. Wanaweza kukataa kabisa.
Why?
Yeah, watu walikuwa wanabisha yani kwa sababu si hawakuwepo. Lakini sisi ambao tulikuwepo, Lady Jaydee of course kwangu mimi alikuja baadaye, lakini watu wote walikuwa na rap.
Yeah. Yeah.
Na baadaye sana baada ya watu kuwa na rap, bahati mbaya watu wanamtaja Dully Sykes kama mtu wa kwanza kuanza kuimbaimba, lakini walikuwepo Four Cruise Flavor wakina Mr. Paul.
Yeah.
Okay.
Kina Mr. Paul bana walikuwa na kundi lao ndio ile inaitwa Four Cruise Flavor. Kwa hiyo ilikuwa ikifanyika shows za zamani zile, unakuta watu wote tunachana kasolo Four Cruise Flavor.
Yeah. Wao wanakuja wanaimba.
Kina J Joe wale ndio ilikuwa Four Cruise Flavor ile.
Okay.
Walikuwa wanne wenyewe, walikuwa ndio kama Boyz II Men yani ile.
Wanapiga chorus.
Ah no, yani hiyo walikuwa wanaimba.
Yes, wanaimba yani kama nyie mna rap hapo wanapiga kama na chorus na nini.
No, kulikuwa hakuna hata chorus za kuimba.
Kwa mna hata chorus?
Yaani zamani ilikuwa hivi. Akitoka labda LWP, twalaani twaeleza madawa ya kulevya, twalaani twaeleza.
Madawa ya kulevya.
Wakija GWM, cheza mbali na kasheshe, mbali na kasheshe, cheza mbali. Hakuna hizo mambo. Kwa hiyo
Yaani ilikuwa ni mwendo huu nduki nduki.
chorus za kuimba imba wamekuja kuzileta wakina Dully. Baadaye ndio vitu vikawa smooth. Sasa sisi kibongo bongo tunajua kwamba kwa sisi wa zamani tunajua kwamba hip hop labda ili inspire hata watu wengine kuamua kuja na kitu chao kama R&B.
Yeah.
R&B mwanzoni ili struggle sana kwa sababu hata Four Cruise Flavor hakuja kukaa kwa muda mrefu hivi.
Yeah.
Lakini uzao wa kina Belle 9 ulikuja kuwa mkubwa sana kwenye R&B. Kwa sababu kina Belle 9 walivyokuja sasa tukaanza kusikia watu wanaoimba R&B na wenyewe wakawa
Yeah.
Wengi.
ni wengi na wakawa wanaifanya poa. Yaani unasikiliza unaona da, hii kweli hii kitu ilikuwa ina miss kwenye game yetu.
Yeah. Standard.
Standard. Lakini sasa kwa siku za hivi karibuni imeibuka miziki. Yaani unajua watu wa hip hop wenyewe wako tu bwana. Wapo tu.
Yeah.
Lakini sasa hata hii Bongo Flava inaita Bongo Flava, Zuku ikawa kama ni Bongo Flava pia.
Yeah.
Miziki mingine pia na yenyewe inaonekana ni Bongo Flava. Tunaulizana tu. Kuibuka kwa muziki kama singeli hivi ama piano, kuna didimiza vipi kizazi cha R&B?
Amapiano.
Yaani kuna kizazi fulani cha R&B ambacho tulikuwa nacho afu kikaa kinaenda poa tu.
Yeah. Yeah.
Lakini ghafla unaona ni miaka mingi sana bado sisi tunamzungumzia Belle 9, Mr. nani, Ben Paul, Jux angalau japokuwa naye sasa hivi amapiano zimeanza kushamiri.
Juxi. Yani ana switch.
Ana switch, lakini ambao wamesimama kwenye ile ile misingi ya R&B, unamwona mtu kama Belle 9.
Belle 9, yeah.
Je, kuibuka kwa hii miziki mingine kuna zidi kudidimiza huu muziki wa R&B ambao kiukweli mimi nilikuwa nikiutumia, akianza tu kuimba Belle 9 naambia demu wangu, oya, hiyo verse ya pili I love you too, nimemaliza.
I love you too, enjoy.
Na kweli mtoto anaelewa.
Yeah.
Tukoje hapa? R&B inaenda wapi kwenye miziki mingine inapoibuka ibuka, alafu tunaona watu kama nyinyi kuimba na nyinyi ndio mmeanza kuimba mapiano sasa.
Yeah.
Yeah, sure. Mi nadhani ni Media House kuamua kutofanya research ya kutosha na kufuatilia. Unajua unyamwezi ni kujua. Yaani ukishakuwa unajua tayari unakuwa mnyamwezi. Kuwa na confidence alafu mshamba inakuwa uongo. Yes, kwa hiyo
Ya jana hiyo.
Combine hiyo.
Ya jana. Ushamba combination ya ushamba na
Combination na confidence.
confidence inakuwa uongo. Sasa materials, hata shule tunapokwenda tunaenda kutolewa ujinga, kile ambacho ukijua ukirudi unakijua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani watu wengi ambao wameibuka kwa sasa hivi ufuatiliaji wao umekuwa mdogo sana. Wasanii wanaoimba R&B wapo, Lakini kama hivyo trend imekuwa piano, trend imekuwa huu muziki ambao unafanyika, lakini vijana ambao wanafanya R&B wapo. Yes, so mimi nadhani back to the media house wanatakiwa wasiridhike kwamba mziki fulani umekuja wabaki hapo. Kuna vijana wengi wanafanya. Kuna kijana mmoja namsikia sasa hivi mtandaoni anaitwa Blues something, Blues nini sijui, Blues Africa, yeah. Anafanya R&B nzuri sana. Kuna kina Mapunch BMB wanafanya vizuri. Kuna kina Shebi Medicine wanafanya vizuri, kina Marine Expressers. Ukisikiza unasikia piwa kabisa. Kwa hiyo nadhani watu wameamua tu kurelax kwamba tuko hapa tubaki hapa. Kwa mimi lakini. Yes, mtazamo wangu ambao.
Yeah, yani
Na katika hilo hilo Sogi, nataka nimuulize pia Belle 9 kwamba mimi nakuwa nafahamu kwamba kuna wasanii wa R&B ambao wengi wao walikuwa kama wanajitenga tenga hivi, lakini Belle 9 alikuwa na ukaribu sana na wasanii wa hip hop. Yaani ukizungumzia hip hop na Belle 9 Yani huwezi kutofautisha hiyo kitu.
anaishi hip hop.
Ilikuwaje wewe ulikuwa unaweza kucope sana na watu wa generation ya hip hop?
Mimi kwenye maisha yangu huwa najigawa mara mbili, kuna Belle 9 alafu kuna Abednego. Yes, kwa hiyo nadhani kwenye maisha ya kukaa karibu na watu wa hip hop hiyo ni kama inatokea tu. Yaani unajua mimi nilivyoingia kwenye muziki, wasanii wa kwanza ambao nilifanya nao kazi, kwa mfano mtu kama Shetta, Nikki Mbishi, ilishanitengenezea ile trust kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kafit kwenye muziki yetu na ikafanya vizuri. Nilifanya pia na Kalapina kipindi hicho muda mrefu. Kwa hiyo tayari kuna ile hali ambayo ilikuwa kama sign kwamba Belle 9 kama mwenzetu. Kwa hiyo hata mapokezi ya artist wengine nilivyokuwa nakutana nao ilikuwa rahisi kwa sababu ya hiyo profile. Yes, kwa hiyo unakuta namfahamu Nikki hapo hapo, namfahamu zaidi, namfahamu Brother Sogi, unajua najikuta tayari nimeshaenda sawa na Jmo. Ilikuwa ni yani ni kitu kimetokea tu natural, sio plan wala sio chochote kile. Yeah.
Belle, umeridhika na status ya R&B hapa Bongo? Kwa sababu tukiangalia watu wakiwa clubs, wakiwa hata kwenye simu zao wana nyimbo za kina Chris Brown, kina Tyrese, kina Tank, tunasikiliza sana nyimbo zao na wamepenya. Lakini kwa sisi Bongo ni kama tuko hapa tu, hatujaweza kuvuka mipaka. Nyimbo zetu labda zikaenda viral na nyie mkapata following kubwa, mkapata collaborations za nje na nyimbo zako zikaweza pia kuwa more famous or when going viral internationally. What is really happening? Kitu gani ambacho nadhani kinakwamisha mziki wa R&B kutokuweza kuvuka border like kama ambavyo inataka, kama inavyofanywa kwa wengine, zinavuka border huku kutoka kwao kuja kwetu sisi?
Mimi nadhani back to the point ya brother ni kwamba ameielezea R&B kwenye kipindi ambacho kilipita. Na kila kitabu kina nabii wake. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi R&B inawezekana kufanyika kwa sababu artist wa R&B bado tupo, lakini imetokea ndo hivyo, imetake over singeli, imetake over piano. Kama piano imecross sehemu nyingi, sio tu Afrika peke yake au Tanzania. Kwa hiyo ni weather tu. Kuna kipindi muziki huo unaweza kukamata nafasi, lakini kuna kipindi huwezi kuzuia kitu fulani kukua pale. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kwa sasa hivi inawezekana kabisa weather imekubali piano. Let's go with the flow, lakini haimaanishi tusitafute hiyo muziki ya R&B kwa wasanii wengine. Mimi nadhani media house na wasanii kwa pamoja, pamoja na wadau, kwa sababu wadau wa R&B ni wengi sana. Wengi sana na wapo na wanapenda. Kwa hiyo sio mbaya mimi nikaichukua kama idea, lakini majibu ya moja kwa moja naweza nikayakosa.
Okay. Trends, unadhani sisi kama Watanzania Bongo Flava yetu, ile maana ya Bongo Flava ni kama imeanza kupotea because sisi tumekuwa ni watu wa kufollow trends. Ina maana nakumbuka Nicki Minaj akati anafanya interview na Joe Biden alisema kwamba msanii yoyote ambaye anafuata trends anakuwa faceless, anakuwa hajulikani yeye ni msanii wa aina gani, kwa sababu huna ile identity yako mwenyewe.
Hatukujui.
Sasa zamani ilikuwa nyinyi mlikuwa mnaimba Bongo Flava, ilikuwa ni pure Bongo Flava and tulikuwa tunaenda hivyo na wa Nigeria walitufahamu sisi kwa kuimba Bongo Flava. But then right now ni kama tukisikia mapiano imehit, tukaona Cardi B ameipost kwenye page yake, tukaona sijui nani kapost, sijui kina Beyonce, basi watu wanaamini hey, mziki ndo huu, watu wanacheza nayo. Afrobeat kina Rema wametoa wimbo imeenda, kina Burna Boy imeenda, basi kila mtu anaanza kutengeneza Afrobeat. Jay Melody katengeneza wimbo wake umeenda, sijui ni Zouk, sijui unaitwaje, ni rumba, I don't know what it's called, and everybody's doing that sound. Do you think sisi wa Tanzania tumekuwa faceless right now kwa sababu hatuna our own unique identity?
Ame nani?
Ameelezea kwa uchungu sana. Yaani inaonekana
Imemuuma.
Oh yeah.
kwanza una details za kutosha kuhusiana na hiyo.
Yeah.
Yeah.
Tukubaliane kwamba kama nilivyosema, nguvu ya huu muziki wa R&B kiukweli sio kubwa.
Yeah.
Sio kubwa kwa sababu ukiangalia marketing ya wasanii ambao ni powerful nje, ambao ni Watanzania, ambao ndo tunawaangalia tayari, ukiangalia kitu ambao wanafanya tu hawajabase, bado hawajabase kwenye Bongo Flava.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nadhani hii ni issue ya industry yetu nzima kuamua tu kama wake up call. Kwa sababu tukianza kumention tutaanza kutoa lawama ambazo hazina msingi. Lakini unajua ma giant kikweli wakifanya kitu, kizazi ndo kinajitengeneza huku chini. Ukienda kwenye pub sasa hivi, ukienda kwenye malounge, sehemu kibao, ukiconnect Bluetooth, kuna watu wachache sana ambao wanaweza kupiga muziki wa R&B. Tukubaliane. Kwa sababu gani? Hatuna majibu. Kila sehemu watu wanataka kusikiza vibes, sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kama tunakichukulia serious, tukichukulia serious, tusifanye kama story. Yeah, lakini kiukweli ukiangalia wasanii watano, saba ambao wana nguvu Tanzania, bado hata mmoja ambaye ana identity ya kusema anafanya Bongo Flava hayupo.
Yeah.
Unaelewa? Na tukisema tunaanza kutafuta sound ya Bongo Flava, mi naona kama ni kitu ambacho hatutaki kukiamulia maamuzi kwa vibe. Sidhani kama hata wa Nigeria sound yao ilitengenezeka kwa siku mbili. Inachukua muda. Hata piano ilikuwa house kitambo huko, wakaja
Yeah.
Yeah.
kwenye kwaito na nini mpaka kufika hapa.
Yeah.
Na hapa katikati wa Nigeria walichukua hii market yote,
Transition, yeah.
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 Afrika dunia walichukua, lakini taratibu mpaka wamefanikiwa. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuamua nini tufanye kama kweli tuko serious. Lakini mimi siamini kama kuna dhambi au kuna adhabu yoyote msanii anaipata endapo akifanya mziki ambao yeye unamnufaisha. Watu ni kama wanaangalia nini kinaweza kupatikana kwa uharaka. Yes, kwa hiyo nadhani hilo pia kwa vile halina sheria maalumu ya kwamba ukifanya kitu nje ya Bongo Flava unaadhibiwa katika namna fulani au kuna kitu fulani unakikosa, hiyo inachangia sana.
Okay.
Kwa point ya haraka haraka ni kwamba hata wakubwa zetu, hata ambao wana nafasi, still wanafanya kwa sababu ya kupata tu spotlight.
Yeah.
Yes, sio kwa sababu ya kujenga mziki uwe kama like kitu fulani hivi kama vitabu kwamba bana lazima upite hapa ufanye hiki, kwa sababu kila kitu kina misingi. Hata kina Two Face hawakutokea tu, kulikuwa na foundation. Na ndio maana hata walivyokuwa wanatoa miziki yao walikuwa wanakwenda international, sio kwa bahati mbaya.
Yeah.
Tayari njia zilitengenezwa, misingi ikafuatwa. Sijui kuna kitu gani kingine kilitokea. Huu mjadala ni mkubwa sana.
Yeah.
Naongea kama CEO wa Vitamin Music, lakini natamani tungekuwa wasanii hata watatu wanne fulani,
Yeah.
Oh yeah.
ingenirahisishia kwa sababu naongea mtazamo wangu tu peke yake.
Yeah.
Lakini naamini foundation ya Bongo Flava, foundation ya R&B ni kitu ambacho kupotea sio rahisi kwa sababu tayari sisi ni wabongo. Ila huu upepo unavyokuja na kuondoka pia unawachanganya vijana.
Yeah.
Wengine wanatamani kupata umaarufu, wengine wanatamani kupata pesa, wengine wanaona kupitia hizo trend tracks watu wanafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Kuanza kumwambia mtu afanye pure rhythm and blues sio somo rahisi sana kwake, kwa sababu huwezi jua yeye pia naye amebeba madini gani na anataka nini kwenye muziki.
Yeah.
Watu wengi kwenye muziki wanafanya kwa sababu ya kujikimu na maisha yao. Kwa hiyo anapoona mtu ana post mandinga makali, ana post laba kali, anaona kumbe nikifanya hii inakwenda.
Tamani.
Inakuwa easy.
Kumbadilisha sio kitu rahisi sana, brother Sogi. We know that.
Yeah.
Yeah, man.
Anyway.
Yaani kumwambia mtu mziki alofanya Diamond kwamba una we.
Anyway, tuko hapa mpaka saa 4 kamili za usiku. Naomba tuende kwenye break fupi, tukirudi nataka tusikilize kiduchu wimbo Mandonga, si ndio?
Yo.
Yeah.
Alafu baada ya kuwa tumesikiliza wa wimbo, tutaendelea na mazungumzo yetu hapa. Kumbuka tunajaribu kuangalia tu kuibuka kwa miziki kama singeli ama piano na nyinginezo. Je, ndio kuna didimiza muziki wa R&B ambao wengine ni kama walitukuza tu nchi hii? Imekuwaje? Tutazungumza, tutayajua. Msiondoke.
Unga.
Mimi siku ya kwanza nasikia BELLE 9 ametoa ngoma Mandonga. Nilikuwa na maswali mengi sana kichwani. Yaani nikawa najiuliza, sasa Mandonga atakuwa ameimba nini? Hapo nilipokuja kusikia
Kumbe ni mtu anaimbiwa.
Au na yeye BELLE 9 amefuata upepo wa Mandonga kwa sababu alikuwa na
yani unajua Mandonga si Morogoro. Bele kule kule kaitetea sana Moro.
Yeah.
Unajua mimi nataka nimuulize Bele kwamba Shabani kaoneka wahi kukucheki kwamba bwana brother vipi, mbona kama mashavu yameenda sana kwa Mandonga, alafu mimi wakati mimi ndo nilishinda.
Na ameenda paka Arusha kwa nani George Davy kulalamika.
Yeah. Haijai kutokea hiyo incidents.
Hapana, haijawahi kutokea kiukweli, haijawahi kutokea. Lakini pia huu wimbo niliufanya Sikuwa nataka chochote, niliufanya just ku appreciate.
Yeah. Mm.
Lakini nilichopenda zaidi, Mandonga hata kama angekuwa atokei Morogoro, Mandonga alionyesha spirit ya kwamba unapopambana unaweza kukutana na matokeo ambayo hujayatarajia, lakini sio sababu ya wewe kutorudi kwenye vibe yako.
Mm. Mm. Yeah.
Na alikuwa anaonyesha kwa vitendo
Yeah.
Mm.
kabla ya pambano na baada ya pambano, same energy, na anakuwa ametoka kupoteza zaidi ya mara tatu.
Mm. Mm. Mm.
Ameongea sana, watu wakamposti sana kwenye status, kwenye Instagram, kote huko, ma TikTok wapi, lakini hakuwahi kuonyesha hata siku moja kwamba kushindwa kwake ni sababu ya yeye ku lay down mpaka ameanza kushinda shinda, si umeelewa?
Yeah. Mm. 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 Yeah. Anaendelea kupambana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilinivutia hicho, sio kwa sababu ya Morogoro, sio kwa sababu ya upepo.
Mm. Mm.
Yes, mimi sifuatagi upepo. Yeah man.
Ni mzuka sana, tunasikilizwa na watu. Kuna jamaa anaitwa Mr. Mane, lakini na MC Maproso na Kadamila.
Yeah. Mm.
Hao wenyewe wanapatikana Mbezi Msakuzi. Sasa tunachozungumza hapa kwenye kikao chetu cha kamati kuu ya burudani, kuibuka kwa muziki kama singeli, Afrobeat na mapiano.
Mm.
Bele, tayari wewe sio mtoto mdogo.
Yeah.
Wewe ni kaka mkubwa kabisa katika industry ya muziki.
For real.
Sasa ukiwa kati ya watu ambao, maana licha kusema trending trending trending, labda muziki hiyo, wewe sijakusikia ukienda kwenye hizo trending trending, umekomaa na ile R&B yako.
Yeah. Yeah.
Kuna madogo labda ambao wewe pia unaonyesha njia hizo R&B, tukomae hivi, tufanye hivi. Yaani kama una kijiji chako pia unakitengeneza.
Mimi ninachokifanya ni kwamba mimi nilivyokuwa naanza mziki sikuwahi kupigiwa kengele kwamba kitu gani ni sawa ufanye. Kwa hiyo mimi naamini kwa muda ambao nimekuwepo miaka 16 sio michache, watu ambao wananifuata ni wengi na watu ambao wanafanya wapo tu, lakini sijawahi kuarrange kabisa kwamba naandaa watu kwa ajili ya kuambia nini cha kufanyika.
Mm.
Yes, lakini one of the brothers ambao pia wanafanya vizuri na mimi napenda huyo hapa ambaye nimefanya naye.
Mm.
Yeah man, yuko pale anafanya vitu vyake, napenda na nimemsikia mpaka unajua mimi nina featuring chache kwanza.
Mm.
Sitoagi collab.
Yeah.
Mm.
Sitoagi collab za hivyo.
Simshirikishi mtu kama Maarifa hii.
Yeah, exactly. Kwa hiyo ukisikia mtu ameingia kwenye track yangu, kwanza kabisa content ambayo nimeimba na uhakika kabisa anaweza kuwasilisha ambavyo mimi nataka.
Mm. Mm.
Yeah.
Pia nasikiza nini anaweza kaongeza kwenye huo muziki wangu
Hivi Mkwawa pia si umeshirikishwa kwenye EP ilikuwa ni ya Stamina, eh?
Yeah, yes.
Stamina, yeah.
Yeah, nakumbuka siku tulikutana pale Mlimani.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, safi sana.
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo pia nilijifunza kitu.
Mm.
Yeah.
Huwa namwamini pia Boni sio mtu wa kumshirikisha mtu tu ili mradi.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay, huyu jamaa anasema anachongea Belle 9 ni ukweli kabisa.
Mm.
Unajua nini Sogi, anachoamini Mtanzania inakuwa ngumu sana kumbadilisha. Ila tuendelee kukaza game yetu isonge mbele. Anaitwa Robi Jiwe toka Mbondole njia 4.
Mm. Mm.
Sijui ndio wapi jamani huko Mbondole.
Chanika chanika mbele. Bana Bele, tukiwa tuna bado unacheka hilo jina. Anyway, tukiwa tunataja listi ya wasanii labda A list kutoka Tanzania, ni ngumu sana kumkuta Bele kwenye ile listi.
Yeah.
Na tunafahamu kwamba Bele uko kwenye game kwa muda mrefu, umezungumzia 16 years, sio kitu kidogo, yani imekuwa back to back, back to back, umekimbiza sana.
Yeah.
Lakini inapokuja swala la kuwepo kwenye A list inakuwa kama ni changamoto, na ni kama kuna wengine wanaweza kusema kwamba uko underrated, unajua eh? Yani kwamba kuna vitu fulani sasa, mbona anaweza, lakini yeah, yupo, tunataja tu pale Diamond, Alikiba, Harmonize, yeah, umeelewa?
Bwana huyu jamaa mbona anaweza, lakini mbona wakitaja watu wao yeye hawamtaji? Yaani watataja wanajisaulisha eh.
Yeah, hicho kitu mimi kimekuwa kinikwaza sana. Naweza nikalia, lakini ni hivyo.
Usilie.
Sasa uzuri ni kwamba Belle 9 upo. Hebu tusaidie kwenye hiyo engo, tunaiwekaje hii swala?
Yeah. Ni kitu ambacho mimi naona
Na akidanganya nitamrudisha nyuma miaka kadhaa ambapo mimi na yeye tuliwahi kujadili haya mambo.
Mm. Mm. Kuhusiana na huu mchongo. Yeah.
Swali lako hilo hilo tumwache kwanza.
Yeah.
swali zuri, na mimi nikisikia mtu anasema niko underrated huwaga naona kwamba okay, kumbe kuna watu bado wananifikiria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana kwenye waandishi labda wa habari ambao ni major, inawezekana wanashindwa kunimention, sijui sababu gani, lakini pia inawezekana pia hata presenters labda hawa mention, I don't know, labda wanakumbuka wakiniona, you never know.
Mm. Mm. Mm.
Lakini asilimia kubwa ya watu wengi ambao wana power, mimi ni washikaji.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo sijawahi kujali Inawezekana labda kwa sababu ya maslahi binafsi, industry na vitu vingi. Inawezekana kati ya vitu ambavyo labda natakiwa nivifanye kazi au nijifunze sana au nijiulize ni hicho. Lakini huwezi amini ikitokea wamesahau, mimi pia huwa nawasahau. Yeah.
Kuna time ulikuwa uko connected sana na Diamond. Watu wakahisi labda kuna project ama kama sio project basi kuna dalili huenda ikawa Belle 9 akawa assigned kwenye mchongo mkubwa wa WCB. Nini kilikuwa kinaendelea kati yako wewe na Diamond?
As an artist kiukweli Diamond ana vitu vingi vya sisi kujifunza na industry nzima kujifunza.
Yeah.
Kwa sababu alipofika inawezekana watu wengine walifika lakini sio kwa level yake. Kwa hiyo ukiniona naye hata kesho kutwa sio kwa sababu tu ya mziki. Ni mfanya biashara mzuri, ameweza ku maintain, sio rahisi. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo vilitukutanisha ukiacha tu mimi kujifunza business kwake. Lakini kuna siku ambayo niliplani niende kutembelea ofisi kwa sababu nilikuwa nasikia tu WCB, record label na kila kitu, sikuwahi kufika. Kwa hiyo nikaomba appointment nikafika pale. Kwa hiyo unajua pictures zikishaonekana hivi kila mtu anakuwa na caption yake. Lakini lengo lilikuwa mimi ni kwenda tu kuangalia wanafanyaje kazi, pako vipi, panafananaje, nani yuko wapi, kuweza kujifunza.
Kwa nini msanii akihusishwa, akionekana kuna dalili za kuhusishwa kuwa signed na WCB, ni design fulani kama raia unakuwa na mind, yani kama mbona huyu Belle 9 tunamfahamu, mbona uwezo wake ni
Yeah.
Sasa anatafuta nini huku?
mkubwa sana, anatafuta nini WCB? Tuliona juzi kati Mario pia imetokea same same, nafikiri pia umeiona hiyo kitu. Watu wanaizungumzia kwamba yani kama ni as if ni kitu fulani negative sana.
Kama ni
Nadhani
Yeah.
dhambi.
ni nani tu perception na kujifunza kuhusiana na biashara na kuona unajua record label kama Wasafi tuseme ukweli tumefanya vizuri. Kuna wasanii wakubwa wako pale ambao labda inawezekana wangetumia muda mrefu kuwa pale kama wasingekuwa signed by mshikaji, au sio? Kwa hiyo nadhani perception tu ya kibiashara watu hawana na hawataki kujifunza. Lakini pia unajua vitu kama hivi watu wanapenda kuona vinatokea sehemu nyingine ndo watoe sifa, Wizkid kafanya hivi kafanya hivi. Hiyo. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nakihisi ni kwamba watu wanapoona mtu anataka kuthubutu kuingia kwenye biashara na Wasafi, moja kwa moja wanahisi kwamba kama yani ambao wameshayaona ni kama hawaamini yani. Si unaelewa? Kwa hiyo ni moja kwa moja mimi nadhani perception ya kibiashara bado watu wengi hawana. Lakini pia kitu kingine, hatuna record label nyingi za kujifunza kwamba okay, kuna Diamond kama 6, 7, 8 iwe kawaida. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Ndio maana imekuwa ikitengeneza kitu kama hicho. Na watu wengi ambao wanakuwa hivyo ni watu ambao hawajui. Wanashindwa kukubali kwamba kwa mfano mtu kama Ray asingekuwa pale bila effort ya Diamond, unaelewa?
Yeah.
Ile appreciation, yani ku appreciate.
Yeah.
Yeah, yani kama kenge mpaka damu itoke ndio unajua hii ni hatari. Lakini kiukweli aliyofanya mshikaji ni makubwa. Mimi siwezi kushtuka au kushangaa au kupinga eti msanii anakuwa signed by Wasafi. Ni kitu kizuri. Ila basi tu unajua tena wabongo tuko hivyo. Yeah.
Mimi nataka kwenda kwa bro pale.
Mkwawa.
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 Yeah.
Mkwawa, kila mtu ukimuuliza Belle 9 miaka 16 iliyopita kwa nini aliamua kuanza kufanya mziki, kati ya vitu ambavyo atakwambia ni kwamba ni kitu ambacho alikuwa anakipenda, alikuwa na uwezo wa kuimba, ni passion.
No. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Money was not part. Inaweza ikawa ilikuwa lakini sio, haikuwa kitu cha kwanza ambacho alikuwa anakifikiria.
Yeah. Ndio.
Alitaka kutengeneza mziki mzuri, anaweza kuimba na vitu ambavyo hata legends wengi sana, ni kitu ambacho ilikuwa ni passion, wanatamani kuonyesha kipaji chao.
Yeah. Yeah.
Wewe sasa hivi umeingia kwenye the music industry na umeshashirikishwa katika kazi kadhaa.
Yeah. Ndio.
Why umeingia kwenye music industry? One, let me ask. Ni kwamba hela, because it's a good market, na ina hela nyingi.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unaona kina Harmonize, kina Alikiba, kina Diamond, wote wana flourish out of these things.
Ndio. Yeah.
Mtu ananunua sijui private jet, ma Rolls Royce, tunaona Tanzania. Huko nje unaona watu wanafanikiwa, kina Rema, kina Burna Boy, kina Davido.
Yeah.
Ni kwa sababu ya hela, ni kwa sababu ya passion, ni kwa sababu ya biashara.
Yeah.
Nataka kufahamu ili Watanzania, kwa mtu ambaye hakufahamu aweze kuelewa chimbuko lako hasa, the origin of why Mkwawa is in the music industry ni nini?
Yeah, yeah. Okay. Kwanza ni kushukuru sana kwa swali zuri sana.
Thank you.
Mimi maisha yangu ambayo nimeishi hapa duniani niseme, kuanzia naanza kujitambua, kuanza kuchambua kwamba ukiachana na shule ambayo ni compulsory, nilikuwa najaribu katika vitu vingine ambavyo tunavifanya. Nilikuwa naona washikaji zangu wanacheza mipira, wengine wanafanya basketball, wengine sijui wana vipaji tofauti tofauti. Lakini mimi kitu pekee ambacho kiliwahi kuwa kichwani mwangu na ambacho kila siku kiko kichwani mwangu ni muziki. Naona kwa hiyo tukiachilia mbali sijui passion sijui nini, mimi naona muziki ndio maisha yangu.
Kwa sababu kama sifanyi shule mimi nafanya mziki. Naona? Yes. So miaka yangu yote ya kukua kwangu mimi nimekuwa nahangaika na mziki. Aidha niko chumbani kwangu naandika, au aidha niko na washikaji sisi tunatafuta idea, au aidha tuko sehemu tunapiga stories za mziki. Ah bwana Belle 9 katoa video umeiona nzuri mbaya, unajua. So mi hata washikaji zangu wengi 98% nafikiri washikaji zangu wote ni watu wa mziki. Unaona? So mi nimeishi maisha sana ya mziki. So kwa siku hizi labda kwa sababu imeanza kuwa biashara ambayo inaonekana kabisa, yani utakiwa hata kuelekezwa sana kuhusiana na biashara. Unajua kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ni ngumu kumuelezea mziki kwamba ni biashara mtu. Hata mzazi zamani walikuwa wanapiga sana vita mziki, tofauti na siku hizi kwa sababu Yes, kwa sababu ilikuwa haionekani kama ni biashara, kwa sababu pia hata mafanikio yake yalikuwa sio rahisi kuyaona kwa sababu pengine social media, hizi social networks hazikuwa ziko zimechangamka kama saizi.
Unajua ni uhuni.
Unakuta hata labda Juma Nature ana mafanikio lakini nyinyi mko mkoani si Malindi huko hamwezi kuona mafanikio yake. Lakini siku hizi is easy kuona mafanikio, lakini mimi nilianza mziki before hata hayo mafanikio kuwa tunayaona kwa macho. Unaona? Yani nilikuwa napenda mziki, nafanya mziki. Kwa hiyo mimi nikisema nimeingia kwenye mziki kwa sababu ndio maisha yangu. Yani mimi sina option nyingine. Yes.
Una miaka mingapi kwenye industry?
Kwenye industry kama saizi ambavyo tunaonekana sina muda mrefu. Naomba niseme naweza nikawa tuna mwaka mmoja au miwili.
Mwaka mmoja.
Yes.
So ikitokea kwamba una miaka 16 kama Belle 9 na bado ukashindwa kutoboa, would you still be doing music?
Yeah.
What you gonna do?
Ujue huo mwaka mmoja tunaozungumzia ni mwaka wa kuwa kwenye spotlight. Leo tunakutana hapa Mjini FM. Unaona? Lakini kuna mimi nimeanza kuimba imba kuanza kuingia studio 2013.
Okay.
Unaona? So ukihesabia 2013 mpaka leo sio almost karibia miaka 10. Unaona? Na pengine leo 2020, yes, 2023 leo mwaka wa 10 ndio na matokeo yanaanza kuonekana ya kile kitu ambacho nimeinvest muda wangu miaka 10.
Iliyopita.
Unaona? Yes, kwa sababu yes, haitokezei kama miracle. Mimi waga naona kila tunachokifanya waga kinahitaji maandalizi, kwa sababu mbele huku vita ni kali. Kwa kama huna maandalizi, vita za huku mbele zinakuja kukushinda. Kwa hiyo miaka 10 ambayo ya kuhangaika tu kikawaida hivi ndio imetuleta leo mpaka unaona labda nimekaa hapa, nimekuwa humble, nimekuwa labda unaweza ukaniuliza swali nikakujibu comfortable, ni kwa sababu ya safari ya muda mrefu.
Okay.
Ups and downs.
Sijakurupuka tu labda Yani ingekuwa tu papo ungeniona labda na mawenge hata kukujibu swali au kufanya nini. Yes.
Umeshawahi kukutana na mtu ukamsikilizisha wimbo wako afu akakwambia bwana wewe hujui kuimba?
Bye.
Hizo nimekutana nazo sana hizo sana. Kwanza kuna mtu mwingine alishawahi kuniambia wewe, afu wewe hivi vitu vya muziki muziki unavyofanya achana navyo, unapoteza muda mdogo wangu.
Tena akisikia unaitwa Mkwawa.
Sauti yenyewe. Kwanza hilo jina lenyewe mbona?
Utasikia rudi Iringa basi.
Jina lenyewe hilo mbona baya.
Bana, mimi nataka kuzungumzia umekuwa close na Belle 9, Shoro Boys, Stamina.
Yeah.
Kuna project umeshiriki, mimi nimekuona by the way, mi brother, unajua ni damu yangu lakini tunakutana kwenye sehemu ambazo ni za mafanikio zaidi.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Yeah, kabisa.
Huo ukaribu umekutengenezea faida gani kwenye game yako na wewe kuweza kusonga mbele zaidi?
Kwanza kabisa mimi naomba kwa nafasi ya pekee mimi nimshukuru sana brother Belle 9. Unajua hichi kitu ambacho anakifanya au kitu ambacho ananisaidia mimi kama mdogo wake, sio kila mtu ana moyo kama wa kwake.
Okay.
Kiukweli mimi I really appreciate bro. Mara nyingi waga nakaa hata nyumbani message naweza nikatype hata usiku nikamtumia text, brother mimi nashukuru sana kwa hii nafasi ulionipatia. Hata Stamina naye huwa na respect kitu kama hicho. Huwa namwambia mara kibao, unaona kuna muda mwingine naweza nikawa nimekaa tu nikampigia hata simu hata usiku, kwa sababu mimi hii nafasi sio kwamba mimi ni mtu special sana au labda mimi ndo najua sana. Ni kwa sababu tunaishi na brothers ambao wana mioyo safi, tofauti na vile watu ambao pengine wanaona kwenye social media au labda unasikia tu, ukisikia jina Belle 9 unaweza kuona ndio brother hawezi kumsaidia mtu, lakini ni mabrother ambao kiukweli moyo wao ni moyo tofauti kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi hichi ni kitu kikubwa na appreciate. Kuna muda mwingine nakosa hata maelezo sahihi ya kutoa kuhusiana na shukrani zangu kwa mabrother kwa hii nafasi walionipa, kwa sababu sio rahisi kuwepo watu hapa Mjini FM, sio kazi rahisi. Kwanza hata kujua tu ilipo uwezi, kwa sababu sio easy, unaona?
Kwa sababu mchongo anapewa Belle 9.
Yani kwa sababu mchongo wa Belle 9.
Yeye ameweza kufika hapa kirahisi bila hata shida.
Hasa unaendaje?
Why Belle 9? Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kama nimependa sana swali la Da Boy, sababu ilikuwa kwenye akili yangu.
Yeah.
Tunaweza tukasema Belle 9 yuko very underrated kabisa. Kwa sababu yeah, it's true, yuko very very underrated.
Mimi kwani nimekubishia?
Forgive me brother.
Maana umeniangalia jicho kama unani.
Unanisushua.
Sasa Sogi ukiingia ghetto
No, nikajua ni nimeonaje.
Yeah.
kwenye wasanii wake Belle 9 yuko pale.
Yuko kwa Sogi sawa.
Yuko pale juu kabisa.
No, kwa the legends ambao walikuwa kwenye game wanamconsider huyu as top artist, right?
Topest kabisa.
Kwa sisi generation yetu, because we don't, yani kwa sababu labda hayuko kwenye zile level za kina Alikiba, Diamond. Unajua msanii kuwepo kwenye game sasa hivi inaungana na vitu vingi, scandals.
Yes, sasa Belle hiyo ndo hamna kabisa.
Sijui, show off na nini.
Ndio saa zile nilisema nini?
Yani Yeah, sasa hivi vitu Belle 9 sio vitu vyake.
Akishindwa kujibu nitajibu mimi.
He's a pure artist and anachokifanya ni kukupa mziki mzuri, that's it.
Bas.
Maisha yake it's none of anybody's business.
Yeah.
Sasa ndio maana nasema kwa generation kama ya kwako wote watakuwa nasema bwana mimi bro Diamond, yani unajua natamani mimi aniongoze njia, Alikiba sijui Harmonize, sijui Jux, sijui Marioo. Why Belle 9? Kwa nini umeenda vizazi kama vitatu nyuma?
Kwa mtu ambaye notes zake zenyewe tu kuzielewa ni tabu.
Mimi niko tofauti kidogo pengine na watu wengi wanavyosema. Mimi simconsider Belle 9 kama underrated artist kiukweli, na huwa napingana sana na watu ambao wanasema yuko underrated, kwa sababu tukisema yuko underrated tunazalisha kitu ambacho pengine watu wengine hawakijui. Najua kwa sababu mimi namfuatilia Belle 9 on YouTube kwa mfano, kazi zake ametoa nyuma, kazi kwa mwaka jana mpaka mwaka huu ametoa kazi nyingi na nyingi zinaingia trends kwenye mziki. Sasa unataka msanii afanikiwe zaidi ya vipi? Alafu ana namba kubwa kwenye Boomplays, ana namba kubwa kwenye hizo digital platforms. Unaona? Na ni msanii pia ambaye anafuatiliwa hata kwenye social media. As in kwamba saizi tuseme Belle 9 aposti kitu ambacho sio maybe kibaya. Kesho asubuhi inakuja inakuwa habari kubwa kwa sababu bado yuko kwenye peak. Tofauti na msanii mwingine anaweza akapost, kuna wasanii wengine anaweza akapost kaleo akaanguka kwenye misingi, lakini it's not a news kwa sababu ni msanii ambaye hayuko kwenye spotlight. Me I think watu waache kusema yuko underrated, wafuatilie numbers, wafuatilie nyimbo zake because he is not underrated.
Yeah, good.
He is still the best artist.
Yeah, hapo uko sahihi, lakini unajua kwa sababu sisi tunasema hivyo sababu ukienda hata kwenye list za watu wasanii best 2022 Na ametoa nyimbo.
Ngoja nimbishie. Mimi nambishia mkoa hapa. Na mkoa, yani nambishia mkoa wa hatari kabisa.
Yeah.
Yani muziki umekuwa hivi. Mimi binafsi naelewa kwamba ukiniuliza, yani hata kama ukiniamsha saa 9 ya usiku huko, nikutajia wasanii wangu watano wanaoimba. Yani sio wanao rap, wanaoimba watano. Nitaanza pale juu Belle 9.
Yeah, yes.
Sio, umenielewa?
Yes.
Mimi kama mimi, mimi kama Sogi, si ndio? Lakini sasa tukirudi mtaani kikawaida.
Yeah.
Kwa sababu unajua mtaani wameshazoea sikia sijui Belle 9 anatoka na Suzette. Yani pale wao ndio msanii wao.
Yeah.
Lakini unatoa tu mangoma makali, sijui hizo zako za YouTube, sijui za sijui digital platform, sijui anafanya nini nini. Huko wananchi huko hata wafuatilii. Nachokisema hivyo pia ukisikia watu wanapewa mashavu ya makampuni makubwa, Endorsement na nini, jina la Belle 9 ulioni, na maana sasa wadau hawamuoni.
Endorsement.
Hiyo ndio inaumiza watu, mimi mwenyewe nikiwemo. Kuna siku miaka kadhaa nyuma tuliwahi kuongea. Tulikuwa tunaulizana huo mwaka tufanye nini? Yani kwa sababu sioni watu wakiwa ni wakali kuliko yeye, lakini wanaenda kuliko yeye, tatizo liko wapi? Lakini sasa ukija ukicheki lifestyle ya Belle 9 ni hip hop, full hip hop. Nakumbuka, sikumbuki mkoa gani tuliwahi kukutana. Sijui ni Iringa ama ilikuwa ni wapi. Iringa tulikuwa na Alikoko hivi. Tukawa tunajadili Iringa au Mwanza. Tukawa tumekaa mtu tatu. Tena ilikuwa ni nyumbani nyumbani hivi. Katika story Iringa. Katika story tukaja hicho. Tukaanza kumuona huyu jamaa anafuatilia hip hop balaa, yani hadi za nje, umeelewa sijui. Kwa hiyo jamaa wanakuaga ni kama marapa, ni sasa na JMO life yake. Yani JMO uweze ukasikia eti oh JMO anatoka na fulani, labda umfume naye. JMO life yake yote yuko ndani.
Yani ni hip hop.
Yani
mimi ndo nilishangaa kwenye mixtape ya Nikki Mbishi. Hey, hapa nasikiliza nakuta Belle 9 huyo.
Belle 9 huyo. Na hajaimba.
Na hajaimba. Kaitwa tu atie neno kwenye mixtape ya Nikki Mbishi. Imagine. Umeelewa?
Yeah.
So ni vitu ambavyo maybe kama Sogi ulivyozungumza kwamba mashabiki wengi wa Bongo Flava ni watu ambao wanatamani kuona vitu mastans na nini, huyu kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hivi, umeelewa?
Vile tofauti na muziki.
That's why hata kipindi tunazungumza cha marehemu Masogange, kama unakumbuka kile kipindi Belle 9 unajua ilikuwa ilienda kwa sababu yes, kwa sababu watu
ilienda kwa sababu Bongo wanataka ufulie au upate hela sana. Yaani mawili usiwe katikati hapo. Yaani ufulie bwana.
Ama upotee.
Belle 9 kafua, umepigika.
Umepigika.
Hiyo ndio story wa Bongo wanapenda.
Yeah.
Yeah.
Au ufanikiwe mno, uwe na miela mingi.
Yeah. Uwe na Rolls Royce.
Sasa pale watakufuatilia, lakini watatokea watakao kuchukia kwa
Yeah.
Yes.
Yeah.
sababu una miela mingi.
Yes.
Yeah.
Au wasikie story sijui umefumaniwa na yule
Yeah.
Yeah.
uliofumaniwa naye,
Yeah.
Yeah.
basi hapo utakuwa midomoni kwao.
Yeah.
Hadi watangazaji, imagine.
Yeah, it's true.
Yeah.
Yaani mtangazaji kabisa anawasha maiki yake, kajiandaa na kipindi kuzungumza, yani kipindi cha burudani kabisa kama
Yeah.
Lakini brother Sogi, hapo hapo mi what I believe ni kwamba watu ambao wanafuatilia mambo hayo namba zao ni kubwa.
hiki. Yeah.
Yeah.
Lakini watu ambao pia wanapenda mziki na hawapendi wasanii wakifanya hivyo pia namba zao ni kubwa vile vile.
Yeah.
Yeah, man. Kwa hiyo hayo matukio yapo, lakini tusiamini sana kwamba msanii ili afuatiliwe au ili apate impact ni lazima afanye hizo kick na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kuna wasanii wa kufanya kick hao hapo na sisi tumekubali wanatosha.
Oh yeah, yeah. Yeah.
Sisi wengine tumeamua kufanya mziki jamani.
Yeah, yeah. Yeah.
Hizo deals na business tupeane tu. Sisi tumeamua kufanya huu muziki na tumestand hapa na tunaamini watu wetu wapo, watu wazuri ambao hawapendi pia.
Yes, yes, yes.
Yani unajua unaposema kioo kuna mtu mwingine anatamani kuwa kama mimi. Naweza nikafanya kitu kama hicho nikampoteza mtu kama huyo ambaye labda itakiwa anipe biashara kubwa ya endorsement fulani ambayo haitakiwi mtu ambaye labda ana scandals.
Yeah.
Oh yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo mkate ni mkubwa. Cha msingi ni kujaribu tu kubalance kila mtu aweze kupata kipande chake.
Bana Sogi,
Yeah.
Kwa sababu yani hapa ni kama tumemaliza.
nataka
Mimi nilikuwa natamani yeye azungumze na watu wake wa R&B.
yeah. Amalize. Mimi nilikuwa nataka kumuuliza kitu kimoja Belle, kama watoto kujibu chap chap kuhusiana na issue ya mtoto wa Masogange.
Yeah.
Kuna namna yote ambavyo labda una connect naye mtoto wa Marehemu Masogange?
Tulikuwa tunawasiliana kipindi fulani lakini sasa hivi hatuwasiliani tena. Yeah.
Yule bado yuko shule.
Yeah, bado yuko shule. Yeah man.
Kwa support maybe kwa namna moja ama nyingine.
Ilikuwa hivyo mwanzo lakini sasa hivi kiukweli hatuko karibu.
Kuna shida?
Kwa nini?
Hakuna shida yoyote, ni masuala tu ya kubadilisha simu na mambo mengine.
Lakini plan za kumtafuta zipo.
Nikisema nina mpango wa kumtafuta hivyo serious nitakuwa nadanganya, lakini kwa sababu umeniambia I will work on it.
Okay.
Yes bro.
Oh yeah.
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 Bwana, mimi nakupa nafasi ya mwisho kuzungumza sio tu na mashabiki, lakini pia watu wanaofanya aina ya muziki wako. Mapambano yamekuwa ni mengi na tunatamani kuona R&B ikibaki kwenye masikio yetu.
Yeah.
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 Sawa, mimi naamini wadhamini wa kipindi, wadau, mabosi ambao wanaweza kuinvest kwa wasanii wanasikia. Kwa hiyo ili pia naliweka mikononi mwao, kama wanaweza kufanya chochote, wasanii tupo, tuko tayari kufanya chochote kwa sababu ya R&B yetu tunaipenda, tumetoka nayo mbali, imetuheshimisha, ni mziki mzuri sana kushinda miziki mingi sana ambao ni bubblegums.
Yeah. Yeah.
Yes, lakini mimi na respect bwana, trend ikitokea watu wakifanya wafanye. Kingine nashukuru sana kwa mapokezi ya watu, watu wamepokea vizuri sana.
Watu, yeah.
Waendelee kunifuatilia hapo Twitter BELLNINE, yani Belle9, Facebook Belle9, Instagram Belle9 TZ.
It's a good song.
Shout sana kwa my brother Black X kwa video nzuri, sababu nilitoa audio watu hawakushtuka, lakini ilivyotoka video ilikuwa kama ngoma imeanza. Kwa hiyo namshukuru
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
pia
Yeah.
Very.
Franken Bound to Music pale amenifanyia mziki mzuri sana.
Yeah.
Nimeanza mwaka vizuri sana.
Sana tarehe 1.
Mkoa na utafanya mapiano Afrobeats?
Mwezi wa kwanza.
By the way, mi unajua mimi nafikiri kabla hizi ya mapiano hazijachangana kiasi hicho. Hata ukienda kwenye YouTube yangu pale na mapiano nilifanya muda mrefu, ina
Kitambo sana.
Muda.
Huyu una
mwaka nafikiri muda mrefu mno.
Yeah.
EP, ulikuwa una uwezo kutoa album kabisa.
Nilitoa album.
Kutoa album, yeah.
Yes, album ya nyimbo yes, kuna mtu akiingia YouTube pale akiandika Mkwawa ameshalewa.
Ana ngoma nyingi sana.
Hiyo ni ya mapiano yangu mimi nilifanya
Na ilikuwa ni kali sana.
Okay.
sana sana, yani mimi ninaisikiliza kila siku. Yani nyimbo ambayo mimi sijawahi kuichoka.
Sogi, audio ya watu ilitoka ina mwezi mmoja ujue.
Wow.
Jamani, ndio hivyo tunahitimisha The Industry siku ya leo. Tulikuwa na Belle 9 lakini pia alikuwepo Mkwawa.
Yeah.
Yeah, yeah.
Tulikuwa tunazungumza tu kuhusiana na miziki mingi iliyokuja kama mapiano,
Ni story.
Yeah.
Afrobeat, lakini pia singeli inadidimiza vipi muziki wa R&B ambao kiukweli pia uliikuza Bongo Flava.
Wow.
Tumesikia mengi hapa, tumejadili mpaka kesho pia ni siku. Mimi naitwa Sogi, yule ni Da Boy, yule kule ni Suzette.
Yeah.